Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Tunaposema muziki wa Bongo Flava umepenya, basi tunazungumzia kwamba kwa wenzetu huko wanasema umepenetrate, right? Muziki wa Bongo Flava umeendelea kutanua wigo wake na wasanii wapya kila siku wanapokuja wanaonyesha uwezo wa kitofauti kabisa. Sasa pongezi nyingi sana kwa Zuchu, na hii inakuwa sio mara ya kwanza kwa yeye kuwa nominated kwenye tuzo za AFRIMA, na this time ameingia kwenye kipengele kimoja na moja kati ya watu ambao wanamhamasisha sana ama wanamtia hasira sana ya kutaka kufanikiwa zaidi kama ambavyo wao wamepiga step kubwa. Tems na Zuchu kwenye kipengele kimoja, tuzo za AFRIMA. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Mirado. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. E bwana Zuchu ameendelea kuonyesha ni jinsi gani ambavyo pengine WCB hawakufanya makosa kumchukua Zuchu kutokana na uwezo wake ambao yuko nao, lakini pia push ya lebo ambayo yupo, kwa sababu unapozungumzia labels kubwa sasa hivi East Africa, pengine Africa hii kwa ujumla, WCB ni moja kati ya lebo ambazo ziko strong sana sana. Tumeona kulikuwa kuna lebo kama za Marvin, wakina Don Jazzy hao, lakini kama kipindi hiki cha katikati hapo wamelegalega sana kwenye upande wa kusimamia wasanii, lakini pia kuna lebo kama ya Davido, lakini pia kuna lebo ya kwake Rema, lakini ukilinganisha na WCB unaona kabisa ni wazi WCB imeendelea kuwa strong kwenye kutoa wasanii, alafu wanasimamiwa na kazi zinaendelea kufanyika vizuri. Sasa Zuchu aliwahi kuonyesha matamanio yake kwamba anatamani sana kufika hatua ambayo ameweza kuipiga msanii kutokea nchini Nigeria, Tems Baby. Bwana, hii ni baada ya kuweza kushirikishwa kwenye wimbo wa Wizkid ambao ni wimbo kiukweli umeenda viral sana. Essence unapoizungumzia sasa hivi, yani ni ngoma ambayo imewachezesha mastaa wengi sana, sio tuseme labda Nigeria peke yake, bali yani duniani kwa ujumla, kwa sababu mastaa wengi tumeona wamefanya remix ya hii ngoma, tumeona mastaa kibao wamejaribu kupita nayo kwa namna vile ambavyo wao wanaona ni sawa, alafu mambo yameenda vizuri kabisa. Kwa hiyo Zuchu alikuwa anamtamani sana Tems, yani anatamani kama yale mafanikio ambayo ameyapata Tems angekuwa ni yeye sasa hivi. Na of course wimbo wa Essence ndio pengine umesababisha mpaka Tems kupata nafasi ya kuingia kwenye album ya mkali wa miaka 10. Amechukua tuzo ile Artist of the Decade, kwamba mkali wa muda wa miaka 10, yani miongo 10, ameendelea kufanya vizuri. Hapa namzungumzia Champagne Papi ambaye ni Drake. Amemshirikisha Tems kwenye albamu yake ya CLB, ikiwa ni kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kutokea kwake Tems. Pengine sasa hivi akaanza kufuatiliwa zaidi na vile ambavyo alikuwa akifuatiliwa mwanzo. Sasa kwa upande wa tuzo hizi za AFRIMA zimeweza kuwaweka kama nominated Zuchu, Tems na wasanii wengine kwenye kipengele kimoja ambacho ni Break Out of the Year, yani msanii ambaye amefanya vizuri na kujizolea umaarufu sana kupitia wimbo wake au wimbo ambao ameshirikishwa. Na of course wimbo wa Sukari ndio ambao umeingia kwenye hizi tuzo za AFRIMA kwenye hichi kipengele ambacho Zuchu amewekwa, basi ameingia na wimbo wake huo wa Sukari. Lakini sasa Zuchu anaweza kweli akafanikiwa kuichukua hii tuzo? Hayo ndio maswali ambayo mimi niko nayo mpaka hivi sasa. Yaani kwa sababu tunafahamu Essence jinsi ambavyo imefanya mabalaa. Jinsi ambavyo Essence imefuatiliwa zaidi. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema kwa upande wa Marekani imeweza kuuza mauzo yale ya gold imeweza kufikia. Kwa hiyo anaweza akawa na wakati mgumu sana Zuchu kuweza kufanikiwa kuichukua hii tuzo. Lakini all in all, big shout out sana kwake kwa sababu kuweza tu kuwa nominated ni kitu kikubwa sana, kwa sababu watu wametambua uwezo wake na mpaka ameweza kuwa nominated, ina maana anatambulika.
Which is ni nzuri sana kwake na ni mwanzo mzuri kuweza kuendelea kutambulika pia kwenye tuzo nyingine. Next time you never know, tunaweza tukamuona kwenye BET, Grammy zinakuja hizo hapo. What if tukamuona Zuchu kwenye Grammy? Kwa hiyo itakuwa ni kubwa sana kwa upande wake. Lakini pia big shout out kwa lebo ambayo inamsimamia Zuchu kwa sababu imeendelea kuhakikisha msanii wao anaendelea kufikia yale malengo makubwa ama ndoto zake zinaenda kutimia kutokana na the way ambavyo wao wanamsimamia Diamond Platnumz, lakini pia Sallam SK yupo pale, Mkubwa Fella, Babu Tale wanaonyesha ukomavu wao kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwepo kwenye industry hii kwa muda mrefu sana, na wanasimamia wasanii kwa muda mrefu sana, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kwa sababu tumeona labels nyingine zimeendelea kusimama lakini bado kama wanalegalega when it comes to international na vitu kama hivyo. Ni labels chache ambazo zimekuja tu zimerise up alafu nazo zimeendelea kupambana na kusimamia. Unaona kama Harmonize ameanza juzi tu lakini lebo yake imeendelea kuonyesha ukomavu. Unajua kuna lebo nyingine mtu inashindikana hata kufanya collabos za international, lakini pia kama haitoshi hata kusogea basi kufanya fanya shows inakuwa kidogo ni kipengele sana. Sasa wewe kama shabiki wa Zuchu, una lipi la kusema? Unadhani hii tuzo Zuchu ana nafasi kubwa ya kuirudisha nyumbani? Breakout of the year Sukari. Itaweza kweli kushindana na Tems? Sawa, acha tuone. Lakini pia kama sikosei AFRIMA wanapigaga kura ama wapigi kura? Ngoja tuone ni nini ambacho kinaenda kutokea. Lakini kwa Zuchu hii ni safari nzuri sana kwake kwa sababu sio mara ya kwanza kuwa nominated kwenye tuzo za AFRIMA. Kwa hiyo anaendelea, ni mwendelezo, which is ni nzuri sana kwake. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheki sasa hivi kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa fresh kabisa. Ni nachokwambia ni kwamba wewe inabidi uwe mwanafamilia wa Rick Media, na kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Unachotakiwa kukifanya ni kutana notification tu na kusubscribe hapo, kulike, kushare vile ambavyo wewe unaweza, ili kuweza kuwa wa kwanza kila siku kupata taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OGI. Mimi naitwa Mirado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.